Sura hii siyo geni kwa wakaazi wa Bungoma na haswa kwa wapenzi wa magazeti. Ni muuzaji mahiri wa magazeti mjini Bungoma. Jina lake Chrisandus Wabwile Wafubwa, mkazi wa Nalondo Magharibi. Kazi yenyewe anaifanya kwa ushupavu mkubwa, ikizingatiwa uzoefu na tajriba alionayo.
Sawa madam. Asante. Thank you.
Ameifanya kwa takriban miaka 21. Ninataka kujua ni kwa nini ameifanya kazi hii kwa muda huu wote.
Hii kazi ni poa kabisa, nimefaidika kabisa, nimesomesha ndugu yangu pia. Nimenunua, niko na ng'ombe mbili ya maziwa nyumbani. Na watoto wangu wanasoma. Watoto wangu wanasoma kabisa.
Ukarimu wake umempa wateja wengi, si mahakamani, si katika afisi za serikali. Wote wanamfahamu. Ni kazi aliyoianza baada ya kumaliza darasa la 8 na kushindwa kuendelea kwa kukosa karo ya shule ya upili, kazi aliyoanzishiwa na ndugu yake.
Mimi ni muuzaji wa magazeti Bungoma, katika Bungoma Town. Nimeanza hii kazi 1995 after kumaliza standard 8. 1995 baba yangu alikufa, sasa hakuweza kunipeleka shuleni, sikuwa na school fees. Sasa ndio nikaamua kuna ndugu yangu mwenye anafanya kwa hii magazeti, ndiye aliniita akaniambia kuja twende tushirikiane tuuze na wewe hii magazeti.
Wafubwa hatarajii kuiwacha kazi hii hivi karibuni licha ya changamoto za hali ya anga kwa sababu
Mimi siwezi nikaache hii kazi kwa maana imenisaidia kwa muda mrefu sana. Hata nikiangalia mtu mwenye anafanya kwa serikali, hata mimi namshinda mbali kabisa.
Asante.
Yes, namshinda mbali kabisa.
Sasa hapa hata hivyo akili ni kichwani, kwani anafahamu fika hesabu zake.
Hii magazeti wanauza kampuni ya Nation, Standard, tuna hata Citizen, kuna kampuni inatoa magazeti ya Citizen wanauza, ya Western Chronicle, ya kampuni yetu ya Bungoma West FM pia huwa nauza hiyo magazeti hiyo. Na magazeti, kuna magazeti ya education ya walimu nauzanga pia hiyo magazeti kabisa. Kama Nation na Standard commission yake inakuwa shilingi 7, Education Commission yake inakuwa shilingi 10. Kuna gazeti ya nini ya Western Chronicle commission ni shilingi 10. Kuna gazeti ya Citizen ni shilingi 5.
Mazungumzo yetu hayangekamilika bila kumtaka atoe wasia kwa wanaolaumu wazazi wao kwa kutowapeleka shule na wale wanaochagua kazi.
Sasa ningeambia watu wenye wanakaa nyumbani, mkuje mchunge na mimi na hii kampuni yangu ya magazeti hii, alafu tufanye kazi, alafu utaona nini difference.
Jina langu ni MERCY NANDOLI, makala ya Mgaagaa na Upwa.